Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti.
Kumbukumbu ni kubwa sana Issa Maeda. Sijui unakumbuka au nikukumbushe?
Ehe.
Katika msimu huo Tanzania iliwakilishwa na klabu ya Simba.
2010 nakumbuka.
Simba anatoka raundi ya kwanza na kwenda raundi ya pili. Anatoka katika preliminary anakwenda katika raundi ya kwanza. Anaondolewa katika raundi ya kwanza na TP Mazembe kwa kufungwa jumla ya magoli 6-2. Kwa maana nyumbani alifungwa magoli 3-1, Lubumbashi akafungwa magoli 3-2.
Kumbuka.
Lakini baadaye Simba karudishwa
Baada ya Mzee Ragi kuondoka na makaratasi mengi.
Kwenda kumkatia rufaa mchezaji Javier Bokungu, Besala Bokungu, kwamba alikuwa ni mchezaji ambaye hakupaswa kucheza katika klabu ya TP Mazembe hasa katika mechi dhidi ya klabu ya Simba.
Besara.
Simba anarudishwa, lakini anarudishwa katika mazingira ambayo tayari Mazembe alikwisha kwenda katika raundi ya pili ambapo alikutana na Wydad Casablanca. Sio, umeelewa?
Naam.
Kwa hiyo baadaye, na tukumbuke Mazembe alimtoa Wydad Casablanca, anamfunga goli 1-0, baadaye anamfunga magoli 2-0. Baadaye Simba na Wydad wanarudishwa katika hatua niseme katika mazingira ambayo walipaswa kucheza mchezo mmoja playoff ya kupata timu ambayo itakwenda katika hatua ya makundi.
Playoff. Ndio.
Na kama unakumbuka Wydad Casablanca wanawafunga Simba magoli 3-0 baada ya Mazembe kuondoshwa katika mashindano. Na tukumbuke Wydad baada ya kumfunga Simba anakwenda katika makundi, anakwenda mpaka fainali. Anakutana na Esperance de Tunis fainali, kama ilivyokuwa fainali ya mwaka huu. Na Esperance anashinda kwa aggregate ya goli 1-0. Kwa hiyo Esperance ndo alikuwa machampioni wa mwaka 2011.
Mwaka 2000 na
Na tukumbuke ulikuwa ni ubingwa wao wa pili Esperance mwaka 2011, kwa sababu walikushachukua mwaka 1994. Wakaja tena kuchukua mwaka jana wakiwafunga
Ahli.
Ahly katika fainali
Goal line technology ikiwa imetumika.
ikitumika sana sana sana. Lakini kwa Wydad Casablanca wao, kama unakumbuka, mwaka 2017 wao ndio walikuwa machampioni.
Sawa.
Swali kubwa ambalo watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba kwa nini? Kwa sababu tangu mwaka 2009 ambapo tulishuhudia nchi ambazo sio za ukanda wa Afrika ya Kaskazini kucheza fainali, Maghreb countries, kwa maana ya 2009 Enyimba Internationale, wao walicheza fainali na ilikuwa mwaka 2009, hapana, kwa Enyimba walikuwa ni Heartland ambao wao walicheza fainali na TP Mazembe.
Wanaita zaitwa Maghreb country.
Mazembe alikuwa machampioni. Mwaka huu ambao Mbwana Samatta
Pamoja na Patrick Ochango wanatoka Simba wanakwenda TP.
wanakwenda TP Mazembe. Lakini tangu wakati huo ni miaka 10 sasa, ni timu za Maghreb kwa maana ya Afrika Kaskazini ndizo ambazo zimetawala soka la Afrika. Lakini ukija ukifanya utafiti wa kina na kujua kitu gani ambacho kinafanya timu hizi za Afrika ya Kaskazini, tumezoea Etoile du Sahel, Esperance de Tunis, tena moja kati ya viwanja ambavyo nilikuwa namkumbusha ndugu yangu John Roga pamoja na Kidando, leo wamekutana washikaji zangu hawa, ni uwanja ambao wao ulikwenda
Olympique de Rades huko Tunis.
Olympique de Rades huko Tunis. Na tukumbuke fainali ya mwaka huu ya ligi ya mabingwa barani Afrika ni kwamba Esperance watamaliza nyumbani katika uwanja ambao Issa Maeda alikwisha kwenda na kujidaidai katika uwanja huo Olympique de Rades.
Mwaka 2000 na mwaka 2016.
2016. Lakini kwa nini? Kwa nini ni Esperance? Kwa nini Etoile du Sahel?
Kwa nini Ahli, Zamalek?
Kwa nini Ahli? Kwa nini Zamalek? Kwa nini Wydad Casablanca ama Raja Casablanca ama Entente Setif ama Club Sportif Constantine ama Sfaxien?
Tif. Sfaxien.
Kwa nini ni wao? Lakini kuna sababu nyingi sana za msingi, zipo nyingi sana.
Naam.
Klabu hizi ni kubwa, zina utajiri mkubwa sana nje ya uwanja. Unazungumzia klabu ambazo zina budget ya kuendesha klabu kwa msimu zaidi ya dola milioni 5 mpaka 10 kwa msimu. Unazungumzia zaidi ya bilioni 10 na kwa msimu, hapo majumuisho ya usajili pamoja na mishahara ya wachezaji.
Na labda Edgar nikuibie tu siri. Wakati sisi tulipokwenda Tunis mwaka 2016 tuenda na Azam. Viongozi wa Azam akiwepo Faza
Idris Nasoro.
Idris Nasoro pamoja na Sadi Kawemba waliambiwa na tajiri Wa Sisi ugomvi wetu uko uwanjani tu, nje ya uwanja ombeni chochote.
Esperance.
Kwamba kama hamjaridhika na hoteli, hamjaridhika na mabasi, mnahitaji ulinzi, semeni, tuko tayari kuwasaidia. Lakini ugomvi wetu uko ndani ya uwanja.
Lakini ukiacha hiyo kuna mambo mengi sana. Utajiri wa hizi club, budget zao ni kubwa sana kwa kulinganisha na club zetu kusini mwa jangwa la Sahara.
Ni kweli.
Ukiacha timu za Mamelodi, ukiacha TP Mazembe, AS Vita ambao zina budget kubwa sana, lakini kwao issue ya budget sio issue sana kwa sababu wana uwezo wa kumchukua mchezaji wote kwa thamani ya bilioni 1, bilioni 1.5 ama milioni 500, milioni 600 na wakamlipa mshahara mkubwa.
Na Edgar, hii inadhihirisha tu hata ukiangalia bajeti yetu ya nchi kwenye Wizara ya Michezo Bilioni 30.
bilioni 30.
Lakini Zamalek bilioni 34.
Kitu ambacho hatukukumbuka Edgar na Isa wakati tunajadili bajeti ya michezo ya mwaka 2019 na 20 ni kwamba ile 30 ni ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Kwa hiyo hapo
Si umenielewa? Hivyo vyote vinaingia kwenye bilioni 30 na sio ya michezo.
Tafsiri yake ni tafsiri yake ni kwamba inawezekana tuanze sasa kufungua kwa maana serikali kulegeza kidogo sheria na kuruhusu wawekezaji katika maeneo mbalimbali ya kimichezo, Mfano, kuna tafiti moja inasema katika hiyo hiyo kwamba kwa nini klabu za hizi Afrika Kaskazini ambazo ukiangalia asili yake pia ni kama zinatoka Uarabuni zinakuwa zinatawala, ni kwa sababu ni klabu hizi ni tajiri.
sekta ya michezo.
Kwa nini klabu za kwa mfano Nigeria, Ghana, Cameroon hazifanyi vizuri? Kuna mtu mmoja akasema, tena ni mwandishi mwenzetu wa habari, akasema hazifanyi vizuri kwa sababu serikali, kwa mfano serikali ya Nigeria inatumia michezo hasa katika mchezo wa soka ndio ambao serikali imeingia kwa kiasi kikubwa sana kuzitumia hizi klabu kwa ajili ya kueneza siasa ya nchi.
Oh.
Yaani klabu zinamilikiwa na wabunge ama maseneta au madiwani katika majimbo mbalimbali ambao kimsingi wao wanatumia kama daraja la kufanikisha mambo yao ya kisiasa, sio kuwekeza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba klabu hizi zinaleta ushindani.
madiwani
Of course zipo sababu nyingine kwamba labda wachezaji wanatoka sana kwenda nje, lakini sababu kubwa ni kwamba zinatumika sana kisiasa. Na mwisho wa siku yule mwanasiasa asipofanikiwa Na klabu inakufa.
na klabu inakufa.
Na klabu ambayo kwa sasa ambayo imekuwa ni kama role model, inakuwa inafanya vizuri sana Afrika Magharibi ni Horoya ya Guinea.
Kweli.
Horoya ya Guinea inamilikiwa na mtu mmoja anayefahamika kama Antonio Souaré. Huyu ni bilionea katika nchi ya Guinea. Huyu ndio ambaye amekuwa role model wa klabu nyingi sana za Afrika Magharibi kama Pillars, Enyimba International, Enyimba ile
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.